Kujiongeza, lakini biashara yangu kubwa inaonipa pesa ni vitumbua. Vitumbua sikuanzia hapa actually. Nilianzia kupikia nyumbani nikiwa na mama, and then tunapeleka soko kuu, stendi ndogo. Maisha yetu ndio yalikuwa hayo. Baada kama nilipo kwenye mwaka 2006 ndio nilianzia hapa.
Kwa hiyo hapa una kama miaka mingapi?
Na kwenye eneo hili hapa nililopo na miaka 2.
Okay, vitumbua hivi ambavyo ulikuwa unauza, ulikuwa unauza vingapi?
Kwa siku si chini ya vitumbua 600, 500. Kuna siku Mwenyezi Mungu analeta riziki, kuna siku unauza vitumbua 700. Yes, kuna siku unapata oda. Mtu anakuambia nipe oda ya vitumbua 600.
Na wakati ulivyokuwa ukiviuza, ni vya kwako vilikuwa ni kwamba viko tofauti na vya wengine au inakuwaje?
Hapana. Nadhani vitumbua vyangu haviko tofauti sana na watu wengine. Ila nahisi kuna vitu kidogo tu ambavyo naviweka inakuwa ni siri yangu. And then unajua biashara ni mashindano. Yes. Kwa hiyo kila kitu lazima kiwe na quality. Yes.
Kitumbua kimoja ulikuwa unauza kiasi gani cha fedha?
Mwanzo nilianza kuuza kitumbua shilingi 100. Kwa sasa kitumbua ni shilingi 500. Yes.
Baada ya sasa kubadilisha mfumo wa biashara na kuuza 500, sasa ukawa unapata kiasi gani? Au unauza vingapi
Yaani kwa siku na uwezo wa kuuza vitumbua 500, 550, 600.
kwa hapa?
Yes.
Na vitu vingine?
Vitu vingine ni vya kuchombeza tu. Lakini biashara yangu kubwa mimi hapa ni vitumbua. Sasa hivi biashara nyingine nimeona imekuja kuniletea kufahamika zaidi ni kalmati na visheti. Kwa sababu mimi kalmati yangu na visheti ni tofauti. Huwezi kukuta sehemu nyingine. Shira inatengenezwa lakini shira yangu ni the best, ni tofauti.
Sasa hivi umeajiri vijana wangapi hapa?
Na vijana 13. Na vijana hao wanakuja hawafahamu kabisa. Kwa hiyo mimi ndio mwenye kazi ya kuwafundisha mpaka wafahamu. Mimi nafanya kazi na watoto wangu wawili. Kuna Shazmin yule ulimuona jana, yule ndo wa kwanza. Kuna wa pili Juma huyu, yule pale.
Umewahusisha kwenye biashara yako, sio?
Ndio.
Okay. Jana tuliona kwamba ulishinda kwenye Malkia wa Nguvu na ulikuwa unazungumza mambo mengi sana kwamba vitumbua hivi hivi ambavyo unavyoviuza vimekusaidia pia kumpeleka mtoto anatarajia kwenda kusoma nje ya nchi. Hebu tusimulie hapo kidogo.
Yes, vitumbua hivi vimenifanya mimi niweze kuwasomesha watoto wangu, sio huyo ninayempeleka Malaysia tu. Mimi nimesomesha watoto wangu wote kupitia hivi vitumbua. Na kuna mmoja yuko Kenya, yuko darasa la 6 Kenya. Na kuna huyo mdogo anasoma hapo chini Good Hope. Lakini natarajia kumhamisha pia. Nimeona kama nikimpeleka Kenya na mimi nakuwa uhuru wa kufanya kazi zaidi, kwa sababu ukiwa na watoto ambao wanakuwa wako days na we mama unatakiwa uwe mwangalizi. Kwa hiyo lakini nikiwapeleka boarding inakuwa inanisaidia mimi nakuwa free kufanya kazi zangu. Yes.
Umesema kwamba unampeleka mtoto wako Malaysia, ni kwamba amepata ufadhili au anaenda kusoma kwa gharama zako ambazo utamlipia?
Hapana, hajawahi kupata ufadhili. Anasoma kwa gharama zangu mimi mwenyewe. Kwa sababu nilishajaribu, nilikuwa kwanza nia na madhumuni ilikuwa nimpeleke akasome Marekani. Baada ya nilitapeliwa, in case nilitapeliwa.
Kivipi hapo kidogo ufungue watu wengine ambao pia naona ndoto za kusomesha watu waweze kupata picha ilikuwaje?
Unajua ukiwa unatamani kitu na ukamwelezea mtu ambaye unamwamini kwamba ninatamani mtoto wangu afanye hivi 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 na mimi sioni pa kuanzia, naomba, wanaitwa ma agent I think, naomba msaada niweze kumfanya mtoto wangu aondoke hapa.